Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutukutanisha katika siku tukufu yaumul Jumua, lakini pia ndani ya mwezi miongoni mwa mwezi wenye baraka, ni mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfungo sita, na Ijumaa yetu ya leo katika kuelezana yale yaliyokuwa ya kheri, mada yetu itakuwa ni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ni historia fupi sana, lakini itakuwa ina mazingatio makubwa sana kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo hii katika Ijumaa hii Mwenyezi Mungu ametuwafikia, tupo katika mwezi wa mfungo sita, ni mwezi ambao Mtume ndio amezaliwa sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma katika tarehe ya historia ya wanaochuoni wanapoeleza historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwezi huu ambao Mtume amezaliwa. Mtume amezaliwa katika mji wa Makka siku ya Jumatatu katika mwezi miongoni mwa mwezi ambao uliitwa wa mfungo sita, lakini pia katika mwaka ulioitwa mwaka wa tembo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib, kwamba Mtume anaitwa Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib, kwa maana anaitwa Muhammad, baba yake ni Abdullah, lakini pia babu yake ni mzee Abdul Muttalib. Inaendelea hii kwa mababu zake waliokuwa wengi sana, lakini tunataja kwa mukhtasar kwa lengo tupate walau kidogo kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume mama yake anaitwa Amina, Amina al-Quraishiyya, ni bibi miongoni mwa mabibi wa Kiquraish, kwa maana ni mama katika wamama waliokuwa katika mji wa Makka, kwa maana kabila lake ni Mquraish, kama vile ambavyo alipokuwa Mtume Muhammad baba yake ni Mquraishi. Huyu ni mama Amina ambaye ni mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake ni Abdullah. Kwa maana tayari tumemjua baba yake Mtume, lakini pia tumemjua mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini ambacho Mtume alitumwa kuja kufanya? Mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malengo miongoni mwa malengo mawili mpaka matatu. Jambo la kwanza ni kuja kuwaongoza watu katika malengo mazuri ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kusimamia kanuni zilizokuwa nzuri. Lakini jambo la pili ni kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, kuto kumfananisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba katika ulimwengu huu. Hizi ndizo ambazo kanuni alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kanuni ya mwisho ni kutuamrisha mema na kutukataza mabaya. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani inatueleza kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuja kwa kuwa yeye ni rahma ya ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatujapata hapo kumtuma mtu yoyote katika wale ambao tuliowatuma isipokuwa tumekutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Kwa maana Mtume ametumwa kwa kila mtu ambaye aliyokuwepo katika ulimwengu huu wa dunia. Mtume ametumwa mpaka kwa tembo, lakini pia Mtume ametumwa mpaka kwa simba. Lakini hata wewe ambaye leo hii ni Muislamu, lakini hata wewe ambaye leo hii una dini, hata wewe ambaye leo hii una dini nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia ni mtume katika mitume ambayo Mwenyezi Mungu aliwatelemsha katika ulimwengu wa dunia hii kwa lengo na makusudio ya kuja kutuamrisha mema, lakini pia kutukataza mabaya. Ndani ya mwaka huu tena hususan ile siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipokuwa anazaliwa inasemekana ni siku ya Jumatatu, kwa maana Mtume alizaliwa alfajiri ya Jumatatu. Mama yake siku ya Jumapili uchungu ndio uliompata mpaka anakuja kujifungua kabla salati subhi, mama yule anajifungua, kwa maana ilikuwa ni alfajiri ya Jumatatu. Kwa hiyo historia ya tarehe inatuonyesha kwamba Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu, kwa maana ni yaumu ithnaini, ni siku ambayo ya Jumatatu. Nalo pia tumelipata ndugu zanguni Waislamu kutambua kwamba Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu. Lakini ndani ya siku hiyo kuna tukio kubwa lilitaka kutokea katika mji wa Makka. Tukio lenyewe, kuna mtu mmoja alikuwa ni mfalme, alikuwa katika maeneo ya huko ya Shamu. Yule mfalme aliagiza jeshi kubwa sana lije kuiharibu Al-Kaaba. Lile jeshi ndani yake kulikuwa na tembo mkubwa sana, kwa maana yule tembo alitumwa kazi yake kuja kubomoa ile Al-Kaaba, na kweli walifika lile jeshi, jeshi ambalo lilikuwa kubwa sana katika zama hizo. Yule tembo akataka kuibomoa Al-Kaaba, lakini kila vile ambapo alipokuwa anataka kuisogelea Al-Kaaba alikuwa anatupwa, kwa maana anaangushwa, na kile ambacho kilichokuwa kinamwangusha hakukuwa anakiona, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaonyesha sharafu na nidhamu ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukisoma katika Al-Qur'ani Karim, ipo sura inaitwa Suratul Fil, ni sura ya tembo. Asili yake ni kisa hichi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaieleza. A'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kwa maana Mwenyezi Mungu anaeleza kuhusiana na ashabul fil, kwa maana anaelezea lile jeshi, jeshi ambalo ndani yake kulikuwa na tembo mkubwa. Yule tembo aliweza kuangamizwa na tembo akashindwa kubomoa Al-Kaaba. Tembo yule akarudi. Lakini pia lile jeshi Mungu aliwaangamiza kwa kiasi kikubwa sana, wote walifanikiwa kufa, hakubaki hata mmoja. Nini ibara? Mungu alionyesha takrim, alionyesha ikram na sharaf kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukaitwa mwaka wa tembo, kwa sababu ya tukio hili, tukio ambalo adhimu. Leo hii mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumeweza kukumbushana, tumeweza kuelekezana ili tuweze kulifanyia kazi katika ulimwengu wa dunia, lakini pia katika ulimwengu wa akhera, ulimwengu ambao tunataraji kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipambika kwa kuonekana na sifa nyingi sana katika mji wa Makka. Lakini pia huyu mtume katika enzi za utoto wake alionekana kuwa na sharafu kubwa sana, lakini pia alionekana kuwa na tunu kubwa sana kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu tayari alimtunuku kuwa yeye ni mtume. Inaelezwa katika kipindi ambacho mtume alipokuwa anaishi na wazazi wake, ambaye mzazi wake alikuwa ni mama yake, kwa sababu baba yake alikufa wakati mtume yuko tumboni kwa mama yake. Mtume hakupata kumuona baba yake, mtume alipata kunyonyeshwa na mama yake. Mama yule baada ya kumzika mzee wake katika sehemu inayoitwa mji wa Madina, baba yake alikufa katika mji wa Madina, kipindi ambapo alikwenda kufanya biashara akafa katika mji ule wa Madina na akazikwa kule kule. Waliporudi, mtume akaanza kuishi na mama yake, akilelewa ndani, ananyonyeshwa mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanamama yule Mama Amina, mpaka ikafikia wakati mtume akakabidhiwa kwa mama aliyoitwa Thuwaibatul Aslamia. Huyu mama Thuwaibatul Aslamia naye pia alimlea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna mama anaitwa Halimatu Saadia, naye pia alimlea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna mwanamama mwingine akiitwa Ummu Aiman, naye pia alipata kumlea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafikisha miaka 6, mama yake anakufa. Alipokufa mama yake, kipindi ambapo wanaelekea kwenda katika ziara ya kulizuru kaburi la babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari washazuru kaburi la babake Mtume. Walichokifanya tayari sasa wanarudi. Katikati ya Madina kuna kijiji kinaitwa Abwab. Hapa ndiko ambapo mama yake Mtume alipatwa na ugonjwa na akafariki hapo, na alipofariki hapo akazikwa katika eneo hilo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na babu yake mzee Abdul Muttalib, akachukuliwa wakarudi katika mji wa Makka. Waliporudi katika mji wa Makka, Mtume akaanza kulelewa sasa na babu yake, ndio akawa anasimamia majukumu yake. Lakini pia haikupita muda mrefu babu yake naye pia akafa.
Alipokufa Mtume akalelewa sasa na ammi yake na baba yake mkubwa Mzee Abu Talib. Mzee Abu Talib ndio akachukua dhamana ya kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ambacho Mtume ana miaka 8. Ikaendelea mpaka alipofika umri wa miaka 9, Mtume sasa anaanza kufundishwa kazi, anaanza kufundishwa jinsi gani ataweza na yeye kujimiliki katika maisha yake. Huyu Mzee Abu Talib alitoka naye kuelekea katika mji wa Sham kwa lengo na makusudio la kumtaka kwenda kumfundisha masala ya biashara. Kabla hawajafika katika eneo la Sham, walifika huku pembezoni ya mji ule. Walipofika pembezoni, wakamkuta kuna mtu mcha Mungu amekaa peke yake anafanya ibada zake. Yule mtu alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume alikuwa ana ishara, miongoni mwa ishara ya Mtume alikuwa akitembea juu yake ana kivuli. Hizi ni alama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee yule alipomgundua akawakaribisha, akawapa takrima ya hali ya juu sana kwa ikramu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza hapo, mzee akawaambia msifike naye huyu katika mji wa Sham, kwa sababu kuna watu watamuona huyu watamuangamiza. Kwa maana huyu mzee alikuwa ni mtawa, lakini pia alikuwa ni mtu mweledi ambaye amesoma ilmu za vitabu, akaweza kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi katika mji wa Makka akiwa pamoja na baba yake mkubwa Mzee Abu Talib, akaanza kuendelea na masala mengine. Miongoni mwa sifa ambazo Mtume alisifika sana katika mji wa Makka mpaka wakampa jina miongoni mwa majina matukufu, walimuita As-Sadiqul Amin, kwa maana Mtume alikuwa ni mkweli, lakini pia alikuwa ni mwaminifu. Nini ukweli? Ulikuwa ukweli katika uhalisia, lakini pia alikuwa ni mwaminifu juu ya kile ambacho alichokuwa anapewa, imma katika amana, imma katika vitu walikuwa wanamkabidhi, na Mtume alikuwa akivitunza vizuri. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, miongoni mwa mambo ya kheri ambayo tunatakiwa kuyafanya ndani ya mwezi huu ni kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtakia sana rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wamekubaliana wanawachuoni wa tarehe. Ukisoma vizuri katika masala ya kitarehe na masala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikubaliki dua yoyote isipokuwa ni lazima umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ni wasiratul azma, kwa maana Mtume ni njia iliyokuwa kubwa sana. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu tena, tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa miongoni mwa makubwa, ndugu zanguni Waislamu, imepokelewa hadithi sahihi kwamba Mtume ilikuwa siku ya Jumatatu alikuwa anafunga. Nini maana yake kufunga? Alikuwa anafunga kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Hii nayo ni sunna tukufu tunatakiwa tuifanye, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitujalia Jumatatu ya wiki hiyo inayokuja, maana yake itakuwa tayari tumeingia na tutakuwa tumeipata sunna ya kufunga na tutakuwa tumetekeleza utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si vibaya watu kukusanyika sehemu wakataja sifa za Mtume Muhammad, wakamswalia Mtume Muhammad. Lakini pia hata wewe ambaye unayekaa ndani, kaa ndani kwako, vuta tasbihi yako, mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hata misikitini watu wakumbushane, watu waelezane kuhusiana na tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia watu wakutane sehemu mbalimbali, waelimishane, wapeane historia ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini kazi yake na wapi alizaliwa na wapi ameishi na nini amefanya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili umma upate kumjua na ili tuweze kumfahamu, lakini pia tuweze kufanya kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia, lakini pia Allah tabaraka wa taala anatutaka tufanye kupitia mafundisho yake ya Qur'ani, lakini pia kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika kuyatekeleza mambo yaliyokuwa sahihi, mambo ya khairati kubwa. Leo hii Ijumaa hii ni mwezi 10 miongoni mwa mwezi ambao ndani yake ni mwezi wa mfungo 6, kwa maana mwezi 12 ndio Mtume alizaliwa, ambayo ni siku ya Jumapili au ni siku ya Jumatatu.
Tutasuniwa kufunga ndugu zangu Waislamu, lakini pia tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni usia wangu, lakini pia haya ndiyo malengo mazuri kwa watu ambao watakaweza kufanikiwa katika ulimwengu wa dunia, lakini pia katika ulimwengu wa akhera. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wako na tunakuomba kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu utuongoze katika njia ya haki, njia ya kupenda maneno mazuri, lakini pia kuyafanyia kazi. Lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utukinge na utuondolee kila kile ambacho kilichokuwa cha shari juu yetu. Lakini pia tunakuomba Mwenyezi Mungu utufanyie sahala katika mambo yetu ya dunia, lakini pia katika malengo yetu ya akhira. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.